Jina gani mzee wangu?
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hamisi Fundi Kadenge.
Ndio.
Mimi ni mwana Luchingu. Mimi ni mdau mkubwa wa masuala ya maendeleo, hususan masuala ya elimu. Nafikiri nataka nitoe pengine rai kwa wananchi wote wa eneo hili la Luchingu na eneo lote linalozunguka eneo la Luchingu. Jitahidi aidha pengine kwa magari pengine kukutana kwenye maeneo kama haya, kunapotokea pengine jambo hili la kujitolea, lazima tutengeneze hamasa ili Luchingu yetu iende mbele. Huu mradi wa sekondari ni muda mrefu, ili Luchingu tangu amezaliwa, nafikiri muda tangu miaka hiyo hakujapatikana shule ya sekondari kwenye eneo hili hapa hivi. Leo hii ni Mwenyezi Mungu shatoa pengine uwezo wake kwamba Luchingu kumeshafikia hatua ipatikana sekondari. Sasa ni wakati mwafaka saa hizi wananchi wote wa Luchingu tuwe kushikamana ili twende mbele, tuhakikishe moja kwa moja kwamba jambo hilo ambalo tunaanzisha linafikia kwenye hatua ya mwisho. Rai yangu wananchi wote ambao pengine watakuwa jirani, mtu yote ambaye atakayeona pengine hapa kutakuwa na ujenzi, kutakuwa na vifaa, kutakuwa na vitu vingine vingine. Rai yangu nataka niombe kwamba wananchi wote wawe walinzi wa haya maeneo. Vifaa ambavyo vitakuwa vimekuja kuletwa hapa vihakikishe moja kwa moja vinatumia, pengine vinatumika kwenye eneo husika. Hii nafikiri naomba kwa asilimia kubwa, asilimia wote watakaye kwa basi awe ni mlinzi wa hili eneo. Tuhakikishe moja kwa moja kwamba vifaa vyote ambavyo vimeletwa hapa vinatumika kwa kazi iliyokusudiwa.
Shukrani sana.
Nafikiri hapa hakuna kisichowezekana. Mwenyezi Mungu ashatoa nguvu yake, nafikiri na sisi tuunge mkono.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana.
Asante sana. Haya, mzee wangu unatumia jina gani?
Kwa majina naitwa Farisi Rashid Chidoli almaarufu Man Chido.
Ndio, umeshiriki leo zoezi, unajisikiaje na una wito gani kwa wana Luchingu?
Nimeshiriki zoezi la usafi hapa leo, nimejisikia furaha sana na faraja kwa kata yetu ya Luchingu kupata mradi mkubwa huu wa shule ya sekondari ya kata ya Luchingu. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi. Huu mradi kwetu ulikuwa ni gunzo kubwa. Tumekaa muda mrefu bila kuwa na shule ya sekondari katika kata mama, kata ya Luchingu. Leo tumepata huu mradi, nashukuru sana. Kikubwa ni kuwahamasisha wakazi na wananchi wa kata ya Luchingu tujitolee, tujitokeze kwa moyo mkubwa katika kupambana, kusafisha na pamoja na ujenzi na kutunza vifaa vyote vitakavyohusika katika mradi huu. Kikubwa, kata ya Luchingu ina shida moja. Kata ya Luchingu ina shida ya siasa. Watu wengi tumebezi sana kwenye siasa. Kuna watu hapa leo hawajaonekana lakini kwa sababu ya siasa. Sasa huu mradi sio wa diwani, huu mradi sio wa mbunge, huu mradi ni mradi wa wananchi wote wa kata ya Luchingu. Kwa hiyo mtu ambaye hayupo hapa hajaonekana kwa sababu zake za kisiasa, na sisi tutasubiri baada ya miaka 5 na sisi tutampiga chini vile vile. Kwa hiyo kwa kuongea hayo machache, lakini pia la mwisho kabisa niseme kwamba sisi, mimi kama mzazi nilikuwa naumia sana. Watoto hawa watakaomaliza mwakani, maana yake mwakani anatoka madarasa mawili, darasa la 7 na la 6. Wale watoto ni wadogo mno. Wale watoto kuwapeleka kwenye shule za mbali nilikuwa naumia sana. Mimi naye katika watoto watakaotoka mwakani pamoja na wakwangu mimi. Nilikuwa naumia sana. Lakini leo maana yake shule ikiisha, mwanangu atakuwa anaamka nyumbani anakuja hapa, ni rahisi kumtunza. Yule ni mtoto mdogo, kumpeleka kwenye shule za mbali akafanya mambo mengine huko asingeweza. Kwa sababu hata sasa hivi tu viatu, sijui socks tunamfulia. Je, angeenda kwenye shule za mbali angeweza? Lakini manake shule ipo katikati ya mji, utunzaji wake wa watoto itakuwa ni rahisi. Mimi wito wangu kwa wakazi tu wa Luchingu, tujitolee, tutunze vifaa, tutunze kila aina ya miundombinu iliyoko hapa ili tumalize salama. Asante.